Mkurugenzi ufundi shirika la bandari ndugu Maneno Mohamed Maneno ameeleza hayo baada ya kupokea kreni mbili zilizotengenezwa na kampuni ya Liebherr kutoka Ujerumani. Amesema kuwa kabla ya kufika vifaa hivyo shirika lilikuwa na uhaba wa vifaa vya kufanyia kazi na kupatikana kwa vifaa hivyo vitasaidia kuongeza ufanisi na tija katika kazi. Ndugu Maneno amesema vifaa hivyo vitarahisisha upakuzi wa makontena kutoka melini, hasa meli zisizokuwa na kreni, ambapo awali ilikuwa ni tatizo na kusababisha usumbufu wa ushushaji wa mizigo.
Lengo ya kreni hii kununuliwa kusaidia hiyo kazi ya kushusha endapo inatokea meli imefeli kreni zake, ya shirika la bandari inafanya kazi. Kwa hivyo meli itakuwa haina muda ile kwamba iondoke ikatengeneze, hapa hapa tu tunageuza zake, yeye anaweka upande, tunafanya kwa shirika kwa kutumia mobile crane ya shirika na tunarahisisha kazi.
Mmoja wa wafanyakazi wa shirika la bandari waliopatiwa mafunzo ya vifaa hivyo, ndugu Mohamed Nasoro Kasim, amesema wamefarajika kupatiwa vifaa hivyo pamoja na kulipongeza shirika kwa kuwashirikisha wafanyakazi wakati wa ununuzi wa vifaa hivyo.
Kwa hiyo tutapata nafasi kubwa na tutafaidika sana, kwa sababu hakuna mzigo ambao utakaorudi tofauti na mwanzo. Maana mwanzo zinakuja meli zinakushusha kontena zinakuwa nzito.
Nikiripoti kutoka bandari ya Malindi, Sharifa Waziri wa ZBC.